Naam, mwalimu huyu wa Tanzania Prisons, yeye ndio mbabe wa soka hili la ufukweni. Leo amemtandika Kijitonyama Sun Heroes bao 6-4 katika mchezo wa leo. Bana, habari yako?
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na hongera pia. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Delphinus Daudi Lwakibalila, ni mwalimu wa Tanzania Prison Beach Soccer.
Ushindi wa leo unaupokeaje?
Kimsingi mtu yeyote anayepata matokeo chanya lazima awe na furaha. Lazima niwe na furaha kwa sababu mechi iliyopita nilipoteza.
Dhidi ya
Tulicheza dhidi ya wenzetu wa nani, Buza.
Buza.
Ya.
Mlipoteza bao ngapi?
Walitufunga goli 4-3.
Leo mmekuja mkarekebisha makosa na hatimaye mnaibuka na ushindi wa bao 6. Kipindi cha kwanza mlionekana mko very superb na mmecheza vizuri sana. Mkaweza kuongoza kwa bao 3-0 katika game. Lakini kipindi cha pili kidogo wachezaji wako wakaingiwa upepo, sijui hofu, wajamaa wakaanza kurudisha Kijitonyama. Kipi ambacho pengine kipindi cha pili ulikiona?
Kimsingi katika sports kuna tabia mwili. Mwili una tabia ya kuchemka na kupoa. Sasa hata injini ya gari iko hivyo. Sasa first quarter wachezaji wangu waliingia kwa nguvu kweli wakapata matokeo. That's why second quarter wakapoa kidogo. Wenzetu wakatumia ile nafasi waka come back. Sasa ile comeback yao sisi ilituamsha kwa hii third quarter mpaka kuja kutupatia matokeo ya goli 6-4.
Labda pengine kwa aina ya wachezaji wako leo hii, unaona kuna mapungufu gani?
Kimsingi bado timu yangu naitafuta kwenye eneo la fiziki. Fiziki na tactical discipline. Hilo eneo tukikaa sawa, naamini tutasogea mbele zaidi.
Mlinda mlango anaonekana amefanya kazi kubwa sana, mlinda mlango wenu, lakini kwa umbo lake na namna ambavyo anaonekana watu walikuwa wanamchukulia poa, lakini mwisho wa siku amekuja kwa prove what wrong na amecheza mipira mingi sana ambayo ilikuwa ni hatari. Ni mzoefu katika mashindano haya.
Labda wengi wanamfahamu yule anaitwa Odo Nombo, ni goalkeeper ambaye amedumu kwenye Football 11 kwa muda mrefu sana, ana uzoefu. Ameshadakia mpaka national team, lakini tayari ameligeukia soka la ufukweni kama tulivyoona akina Musa Hassan Mgosi, Aya Tumbo na wenzake wengi akina Roland Msonja ambao wako Tanzania na African Lion.
Sure.
Sasa kimsingi golikipa wangu ana uzoefu, ana uwezo wa kuongea na mabeki, ana uwezo wa kuiangalia timu nzima inatembea vipi, ana uwezo wa kutuliza tempa ya mchezo. Ni kipa mzoefu kwa ujumla.
Hongera sana. Sasa tumeona pia kuna mchezaji wenu anaitwa, jina lake ambalo nilikuwa nasikiliza uwanjani kwa sababu mara ya kwanza pia Dante, jina ambalo alikuwa anaitwa sana. Amepiga mabao 4, lakini kwa mpira wa soka ligi ya mpira wa miguu najua huwa akipiga hat-trick anapewa mpira. Utaratibu ukoje?
Kimsingi hizo kanuni, katika kanuni ambazo zimeelekezwa na shirikisho hapa, bado kipengele hicho hakijakaa sawa. Nafikiri labda watakapokaa watu wa kamati wakaliona hilo, watafikiria jinsi gani ya kumreward mtu ambaye anaonyesha kiwango cha juu cha performance kama bwana Dante. Huyu bwana anaitwa Saidi Ali Mashoto, lakini alimaarufu wanamuita Dante kulingana na mazingira yake alivyokuwa amejitengenezea awali au aina ya watu waliokuwa wanakutana nao.
Mashoto. I say, ana uwezo mkubwa sana.
Ndio.
Nitegemea kuona Zawadi anaondoka na mpira wake bwana, lakini ndio hivyo. Kumbe sheria bado hazijaweka kipengele.
Ili tutashauri kwa sababu haya mashindano yamekuwa ndio mageni kwa sasa hivi, ndio mara ya kwanza kuchezwa ligi yetu, ligi kuu beach soccer.
Mko nafasi ya ngapi sasa hivi?
Nafikiri katika msimamo tutakuwa tumesogea kwa sababu tulikuwa nafasi ya chini huko, nafikiri katika timu 12 tulikuwa kwenye nafasi ya 8 ya 9. Lakini kwa matokeo ya leo naamini tutakuwa tumesogea juu.
Na bado mna mechi ngapi mpaka sasa?
Tuna mechi takriban 8 mkononi.
Ipi ambayo unaweza kusema mechi ambayo kidogo kwa upande wangu inaweza ikawa changamoto katika mechi ambazo zimebaki?
Kimsingi kwanza mechi niliyokutana nao wote walikuwa wagumu kwangu.
Okay.
Walikuwa wagumu. Sasa kuna timu kama Tabata naamini itatoa ushindani kwetu na zingine nyingi, Ilala naiona timu ya Mwalimu Mzozo, mwalimu mzoefu katika mpira wa miguu Football 11, naamini na yeye katika beach soccer atatoa changamoto kwetu.
Bana, nikutakie kila la heri na pia muendelee kufanikiwa, mfanye vizuri. Ni mchezo mzuri kiukweli, nimeuenjoy sana.
Sahihi kabisa, nashukuru.